الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الشرفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا مثيل له ولا نظير له ولا ند له ولا شبيه له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله نبينا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد في الأولين، وصل وسلم على نبينا محمد في الآخرين، وصل وسلم على نبينا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. اتقوا الله تعالى واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, na wahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na kufuata mwendo na sunna za Bwana Mtume Muhammad, kwani hawajapatapo Waislamu kuhusiana jambo bora lenye thamani kama jambo la kumwogopa Allah. Nalo jambo hilo ndio wasia wa Mwenyezi Mungu, amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo ulama tafsir wameuita wasiyatul awwalina wal akhirin, wasia wa waliokuwa na waliokuja baadaye, wasia wa mwanzo, wasia wa mwisho. Mwenyezi Mungu aliwahusia wa mwanzo katika viumbe vyake na wasia huu, na anawahusia wa mwisho katika waja wake na wasia huu huu. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Aya hii Mwenyezi Mungu anawahusia, anasema hakika tumewahusia tuliowapa kitabu kabla yenu, yani Mayahudi na Manasara, wa iyyakum, na huo huo wasia tunakuhusieni nyinyi ambao ni sisi ummati Muhammad, anittaqullah, kwamba muogopeni, mcheni Mwenyezi Mungu. Nini maana ya kumcha Mwenyezi Mungu na kumuogopa? Mmoja katika ulama anatafuta tafsiri muwafaka kwa ufupi, ukiambiwa mche Mwenyezi Mungu maana yake nini? Anasema khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara la tahqiranna min adh-dhunubi saghiraha inna aljibala min alhasa. Anasema maana ya kumcha Allah, acha madhambi makubwa, acha madhambi madogo. Khali dhunuba saghiraha wa kabiraha, kuacha madhambi makubwa na madogo, dhaka tuqa, huko ndo kumwogopa Mwenyezi Mungu. Wasna kamashin fawqa ardhi shaw, fanya kama vile mtu anatembea katika ardhi yenye miba. Mwenye kutembea katika ardhi yenye miba matembezi yake huwa vipi? Anasema yahdharu ma yara, huwa anachagua pahala pa kuweka mguu wake. Na kama unataka kujua maana ya uchamungu katika hii dunia, chagua pahala pa kuweka mguu wako, angalia unalotaka kulifanya, ayurdhi rabbaka wala la, linamridhisha Mola wako, linamkasirisha. Unachagua la kufanya, unachagua la kutenda, unachagua la kutumia, unachagua la kusema, Unachagua la kutizama, unachagua la kuweka moyoni na kutoa, unachagua maisha ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Dhaka tuqa, anasema la tahqiranna min adh-dhunubi saghiraha, usiyadharau yale madhambi madogo madogo, ukasema hili dogo tu, mimi nimeacha makubwa makubwa, ulevi nimeacha, zinaa nimeacha, riba nimeacha, mimi si mchawi, lakini hii kidogo nimeona hichi nichukue, hichi ni kidhambi kidogo. Anasema usidharau katika madhambi madogo, lianna aljibala min alhasa, kwa sababu hata yale majabali vilianza vijidogo vidogo. Mwenyezi Mungu atujalie katika wacha Mungu wa kweli. Mtume wetu Muhammad aliwahi kuulizwa suali, ya Rasulallah, ma aktharu shay'in yudkhilu an-nasa aljanna, ewe mtume wa Allah, ni jambo gani ambalo ukilitenda au ni vitu gani ambavyo vitawapeleka watu katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa wingi? Watu watakwenda peponi kwa mambo hayo, tupe ni mambo gani hayo ya Rasulullah? Mtume akasema aktharu ma yudkhilu an-nasa aljanna taqwallahi wa husnul khuluq, jambo litakalo wapeleka watu peponi kwa wingi ni kumcha Mwenyezi Mungu, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu na kuwa na tabia njema, kuwa na tabia nzuri, kuwa na tabia nzuri na kuwa mcha Mungu ndivyo vitu vitakavyowajaza watu peponi. Wasuil, akaulizwa tena Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama aktharu shay'in yudkhilu an-nasa an-nar, na ni kipi kitawapeleka watu motoni kwa wingi? Faajaba sallallahu alayhi wasallam, Mtume akajibu akasema aktharu ma yudkhilu an-nasa an-nara, kitu kitakachowapeleka watu motoni kwa wingi, al-lisanu wal-farju, ni ulimi na utupu, ulimi wa mtu na utupu wake. Vile viwili vitatupeleka peponi kwa wingi, takwa na tabia njema. Na takwa ndiyo hiyo. Sayyiduna Ali alizungumza kwa kinywa kipana akasema, taqwa alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu, walamalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'an, waridha bilqalil, na kutosheka na ulichopata hata kama ni kidogo, walistidadu liyaumi rahil, na kufanya maandalizi kwa ajili ya safari. Sio safari ya kwenda Tanzania au kwenda Europe, safari ya kwenda akhira, ambako huko real life ya mwanadamu inaanzia huko. The real life starts after death. Wanasema alhayatu alhaqiqiyatu tabda'u ba'da almaut, maisha ya ukweli hasa ambayo sio ya kudanganya yanaanza baada ya kifo. Hiyo ukifanyia maandalizi, wewe ni mcha Mungu. Ndugu zangu, leo ni siku ya Ijumaa. Ijumaa ni siku tukufu sana. Siku ya Ijumaa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza kuhusu fadhila na ubora wa siku hii, alisema maneno, natarajia tufungue masikio tulisikie neno hili ili tujue umuhimu wake. Anasema, inna min afdali ayyamikum yaumul jumuah, hakika katika siku zenu bora, siku tukufu ni siku ya Ijumaa. Hii siku ambayo leo tupo kwa Waislamu ni Idul Muslimin. Ulama walipoitafsiri hadithi hii waliongeza mambo na kuzungumza ubora wake kwa ahadithi zilizopokewa kutoka kwa Mtume. Fihi khuliqa Adam, kwanza siku hii ndiyo siku ambayo baba yetu Adam aliumbwa, hii siku ya Ijumaa. Wafihi, na katika siku hii hii ya Ijumaa, udkhila aljanna, aliingizwa katika ile pepo alipoambiwa ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ilikuwa siku ya Ijumaa. Wafihi ukhrija minha, na katika siku hiyo hiyo ya Ijumaa ndiyo siku ambayo alitolewa kule peponi. Wafihi qubid, na katika hiyo hiyo siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo baba yetu Adam roho yake ilichukuliwa akafishwa. Wafihi taqumu saa, na siku hii hii ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kiyama kitasimama, dunia itamalizika. Hii siku ni kubwa.
Lakini ukubwa wake uko wapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna fiha sa'atan, hakika katika hii Ijumaa kuna saa. Ma min abdin muslimin yuwafiquha wa huwa qa'imun yusalli yasalu Allaha ta'ala fiha shay'an illa atahu iyyahu. Anasema hii siku ya Ijumaa kuna saa moja tu, hiyo saa inaitwa saatul ijaba, saa ya kupokelewa maombi bila ya kupingwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kumuona mja wake analia lia naomba omba kila wakati kumuomba yeye. Ndio mshairi alisema maneno mazuri mnasaba maneno hayo, akasema la tasalanna bunayya adama hajatan wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayyu adama hina tas'alhu yaghdabu. Anasema la tasalanna bunayya adama hajatan, usikiombe hichi kitoto cha Adam, tasghir yani usimwombe mwanadamu kitu. La tasalanna bunayya, bunayya ni tasghiri ya bani Adam, ya ibni Adam, bunayyu Adam, kitoto cha Adam. So, usimwombe mwanadamu chochote. La tasalanna bunayya adama hajatan wasalilladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake haina pazia, haina bawabu, haikufungwa, 24/7 iko open, anasubiri maombi yako wewe. Wewe ambaye umefanya kiburi hutaki kumuomba, wewe ambaye unakesha unalala usiku humuombi, au unakesha lakini hukeshi kwa kushughulishwa na maombi, unashughulishwa na mambo mengine. Wewe ambaye unaulizwa kila usiku, Imam Shafi'i anasema kuitafsiri na kuisherehesha ile hadithi, kila siku katika thuluthi al-akhir Allah anashuka katika samai dunya, anauliza hal min sa'ilin fa'utiya, hal min taibin fa'atuba alayhi, hal min mustaghfirin fa'aghfira lah, yuko mwenye kuomba nimpe, yuko mwenye kuomba toba nimsamehe, yuko mwenye dhambi anataka kusamehewa nimfutie dhambi zake. Kila siku wito huu katika thuluth al-akhir, isipokuwa siku ya Arafa. Allah hashuki katika usiku, anashuka mchana ule usiku, siku ya Arafa mchana wake kwa ajili ya kukubali tauba. Yote haya kuonyesha kwamba yuko karibu sana na waja wake. Kwa hiyo la tasalanna bunayya adama hajatan, usimwombe mwanadamu kitu. Wasali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe ambaye milango yake haifungwi. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah anaghadhibika ukiacha kumuomba. Allah, angalia tofauti kati yake na viumbe, angalia difference iliyokuwepo kati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni huge difference ambazo zinaonyesha ukwasi, utajiri wa yule ambaye anasema watu wote lau salaku ilayya, anasema lau ijtamau fi sa'idin wahidin insuhum wa jinnuhum awwaluhum wa akhiruhum, wa mwanzo wao na wa mwisho wao, majini na wanadamu wote wakakusanyika, kukawa kuna stadium ambayo inaweza ikawakusanya wote viumbe katika uwanja huo, kisha wakamuomba Mwenyezi Mungu wote, kila mtu cha kwake anavyotaka, kisha Mwenyezi Mungu akampa kila mtu alichokiomba. Asema naqasa dhalika min mulki shay'a, hilo lisingepunguza chochote katika ufalme wangu. Yupo mwanadamu aina hiyo? Hilo lisingepunguza chochote katika. Kumbuka kwamba sio ummati Muhammad, awwaluhum wa akhiruhum, wa mwanzo na wa mwisho, jinnahum wa insahum, majini na wanadamu wote, jitamau fi sa'idin wahidin wa talabu min Allahi ma sha'u, upeo wake mtu anachotaka, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki, mara milioni. Allah anasema wa a'taitu kulla wahidin minhum, nikampa kila mmoja katika hao mas'alatahu, kilichopungua, kama yankusu almikhyat au alibra idha udkhila albahr, ni kama sindano uichovye katika bahari, uangalie itarudi na nini. Hicho ndicho alichotoa Allah.
Subhanahu wa ta'ala katika hazina zake na katika ufalme wake. Anasema omba nikupe, niombeni nikupe, na usipomwomba Allahu yaghdhabu in tarakta su'alahu, Allah anaghadhibika ukiacha kumwomba. Wa bunayyu adama hina tas'alhu yaghdhabu, lakini banadamu yeye unapomuomba ndo hukasirika. Allah usipomuomba anakasirika. Kijana cha Adam ukimuomba anakasirika. Iangalie tofauti kubwa kati ya Allah na mwanadamu. Anakasirika, anasema Aba Malikin. Mmoja alisema maneno haya, Aba Malikin, baba yake Malik, la tasalanna nnasa waltamisi, usijishughulishe sana kuombaomba watu, tafuta tafuta nini? Yakfika fadlullahi wallahu asma'u, zinakutosha fadhila za Allah na Allah ni msikivu zaidi. Lau suila nnasu turaba lashtaku, lau wangeombwa watu vumbi la mchanga, vumbi, dongo, lau ungeenda kumwomba mtu dongo, lashtaku, wangeanza kulalamika kutokamana na wewe kuwaomba vumbi, kuwaomba udongo, kuwaomba mchanga. Lashtaku in qila hatu an yadallu, in qila hatu an yamallu wa yamna'u, wakiambiwa nipe, an yamallu, watachoka, wa an yamna'u, na watazuia. Watachoka kukupa nini? Sio hela, dongo, vumbi, mchanga. Lau suila nnasu turaba au lau tasali nnasa turab, ukiwaomba mchanga watakasirika. Sikuambii hela, sikuambii kitu cha manufaa katika dunia, mchanga, mchanga. Kila siku nakuja kuomba mchanga tu, uko kwenu hakuna mchanga, atakasirika. Vumbi, yeye hana kazi yoyote ya kulifanya lile, lakini hilo litamghadhibisha, hilo litamkasirisha na atakupachika majina. Si kwamba unamwomba hela, unamwomba vumbi. Je, kama unamwomba hela, wabunayu adama hina tasalhu yaghdhabu, na mwana wa Adamu yeye unapomuomba ndiyo hughadhibika. Basi rudi kwa Allah, ya ibna Adam, wala takun taliban li talibi, wala usimuombe mtu ambaye na yeye mwenyewe anaomba pia, yeye mwenyewe anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe usimwabudu yeye ikawa na wewe unamuomba yeye. Innaka talibun li talib, sasa wewe unamuomba anayeomba naye, lakini aya zimekupa matumaini na Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, niko karibu nao. Kwa nini alisema maneno haya? Kwa sababu walimuuliza masahaba kumuuliza Mtume, ya Rasulullah, qaribu rabbuna fanunajihi au baidu rabbuna fanunadi, kama tumuombe Allah yuko karibu au yuko mbali nasi? Mtume sala salam aliulizwa, lakini jibu akajibu Allah. Hata bila ya mtume kuwajibu, Allah alikuwa akishasikia waja wake wanamuulizia yuko umbali wa kilomita ngapi, wa maili ngapi, yuko wapi Allah subhanahu wa ta'ala, ili wanapomuomba kama ni mbali wampigie kelele, na pengine haitotosha kelele, watafute na mukabbiri lisaut, microphone, wapige na makelele na tena na tena. Allah subhanahu wa ta'ala hakusubiri mtume wake kujibu swala, kwa sababu swali muwajjahun ilayhi, ni swali lake hili, akalijibu mwenyewe. Na utakuta tofauti kati ya swali hili na maswali mengi aliyoulizwa Mtume Muhammad. Wayasalunaka anil mahidi qul, alikuwa anaambiwa qul, wanakuuliza kuhusu damu ya haidh, sema huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahid. Yasalunaka anil ahilla, wanakuuliza kuhusu miezi, qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, waambie hivi. Yasalunaka anil yatama qul islahu lahum khair. Yasalunaka madha yunfiqun qul alafwa. Kila akiuliza, wanakuuliza kuhusu jambo fulani, Allah alikuwa akimwambia Mtume sema hivi, lakini alipoulizwa yeye, wa idha sa'alaka ibadi anni, hakumwambia qul inni qarib, moja kwa moja anamwambia niko karibu.
Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Katika aya nyingine inasema huyo maiti wenu sisi tuko karibu sana na yeye, lakini nyinyi hamuoni. Tena ukaribu wetu sisi ni we royal ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ile ya wingi wa adhama. Kama anaposema rais au mfalme, sisi serikali, wakati anasema yeye peke yake. We ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio hiyo, wa nahnu, na sisi, aqrabu, tuko karibu zaidi, ilaihi, kwake huyo, minkum, kuliko nyinyi. Vipi wewe umemkamata kipaji cha uso unamfuta futa jasho, umekamatana hasa mwili wako na mwili wake, lakini Allah anasema yeye ndo yuko karibu zaidi na kuliko wewe. Basi Mtume anaambiwa na sisi tunaambiwa, fa inni qaribun, niko karibu zaidi na naitikia maombi yao. Sasa suala linakuja, kwa nini watu wengi wanasema nimeomba dua muda mrefu lakini sijaona matokeo yoyote, mbona sikubaliwi? Hawa mashehe siku zote wakipanda kwenye viriri, ud'uni astajib lakum, Mungu anasema nitakupeni, nitakupeni, nitakupeni. Mbona nimeomba mara kwa mara na mwaka wa 20 naomba kitu kadhaa, sina, sipati, mbona sipati? Inampelekea mtu pengine mpaka kupita na kupituka mipaka. Ndio maana Sufyan ibn Uyayna, mwanachuoni mkubwa katika salaf salih, anasema la yamna'anna ahadakum min ad-du'a au la yamna'anna ahadakum ad-du'a lima yara min nafsihi min taqsir, asije mmoja wenu ikamzuia dua kutokamana na yale anayoyaona mapungufu yake. Hiyo dua isije ikamfanya mtu huyo imemzuia na maombi yake au na ada yake ya kumwomba Allah mara kwa mara, kwa sababu ya ile kusema inaonekana mimi sio katika wale wenye kutakabaliwa, labda mimi nadharaulika kwa sababu niko Afrika, labda mimi niko ulimwengu wa tatu, labda huku Mungu hatuoni, labda huku kisiwa hiki kimejitenga sana, hakionekani katika ramani ya Allah subhanahu wa ta'ala, labda wanaoitikiwa itikiwa ni wale waliokuwa karibu na Maka na Madina. Asije mtu akawaza mawazo yoyote kutokamana na dua alizoziomba kwa wingi, lakini hajaitikiwa. Sufyan ibn Uyayna anasema faqad istajaba li sharri khalqihi, Mwenyezi Mungu aliwahi kumuitikia mtu muovu na mbaya kuliko wote katika viumbe vyake. Sasa wewe kama unasema mimi labda kwa sababu ya dhambi zangu ndio dua zangu hazifiki, ufika watu wakajidharau kiasi hicho. Yule bwana mmoja aliambiwa tupe, tupe fatha, akasema fatha yangu yenyewe inahitaji fatha nyingine ndio ipande. Unaona, maanake sasa mimi ntie fatha, mimi fatha yangu yenyewe inahitaji fatha, hiyo fatha yangu inahitaji fatha nyingine. Hufika katika level kama hii, watu wengi huwa nawasikia omba dua. Bwana dua uombe wewe bwana, wewe ndio uombe dua, mi yangu haifiki hata kwenye feni. Nasema maneno haya, na pengine wako wengi aina hii, wengi aina hii kwa tajriba kwamba nimeomba sana mimi sioni kitu, sioni matunda yote. Sufyan ibn Uyayna anasemaje? Ikiwa Mwenyezi Mungu amemkubalia sharri khalqillah, kiumbe muovu kuliko viumbe vyote, kiumbe muovu kuliko wote ni Iblis. Iblisi alikuwa na ombi kwa Allah. Nasoma katika Suratul A'raf, qala rabbi anzirni, nasemaje? Qala fa innaka minal munzirin, qala anzirni ila yaumi yub'athun. Hili ni ombi, anzirni, ya Rabbi, nipe muhula, nipe muda, niache hai mpaka siku utakapowafufua waja wako. Iblis kaomba. Jawabu lake lilikuwa nini kutoka kwa Allah? Qala innaka minal munzirin, umepata uliloomba. Katika aya nyinginezo, fa anzirni ila yaumi yub'athun. Qala fa innaka min almundharin, umepata. Sasa wewe na Ibilisi nani? Wewe khamsu salawat, wewe unasema ashhadu an la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, wewe kukiadhiniwa huko msikitini, wewe unajitahidi. Sasa Ibilisi yeye ilisema hapana, mimi sitaki kuitikia amri yako ya kusujudia huyu, na akalaaniwa. Pamoja na yote kaomba, Mungu kampa. Sasa wewe kwa nini unasema mimi siombi tena kwa sababu nimeomba sana Mungu anipi? Au unakata tamaa? Usikate tamaa. Ikiwa amemkubalia Ibilisi, basi ni babi aula mja wake anayekaba lake la uso kusema subhana rabbiyal a'la, ataitikiwa tu, ataitikiwa tu. Salmanul Farisi, sahaba wa Mtume huyo kutoka Pashe, anapokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yenye kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadharau wala hayupo kabisa katika hilo unalolizungumzia wewe kuhusu wapi au wapi au shakli ya mtu au nini. Hapana. Anasemaje Salmanul Farisi katika kuisimulia hadithi aliyoisikia kutoka kwa Mtume? Sema inna Allaha ta'ala la yastahi, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu anaona haya, an yabsuta al-abdu yadayhi ilayhi yasalu, anaona haya nini Allah subhanahu wa ta'ala, mja wake kukunjua mikono yake kumwomba, fayaruddahuma khaibataini, Allah anaona haya kuirudisha patupu hiyo mikono iliyonyanyuka. Na hiyo mikono uliyoinyanyua hivi kaikunjua, ya Rab, ya Rab, nasema yastahi rabbuna, Mola wetu anastahi. Hizi tabia ambazo wanadamu wanazo unapoziona zimenasibishwa kwa Allah, bila shaka amiruha kama jaat, usione kwamba kuna tashbihi kati ya viumbe na waja wake. Mambo ya Allah ni mengine, laisa kamithlihi shay. Hizi ni picha tu za kukuletea wewe ukaribu wa kufahamu mambo, lakini Allah hafanani na wanadamu. Haya uliokuwa nazo wewe sio kama za kwake. Hii ni kukukaribisha wewe, kukupekekea picha ya kukufahamisha kile ambacho unahutubiwa wewe uweze kufahamu. Subhanahu wa ta'ala. Kila yastahi idha rafa'a al-abdu yadayhi ilayhi an yaruddahuma khaibatayn. Allah anaona haya kwamba mja wake amenyanyua mikono alafu anairudisha nil, sifru liyadayn, hakuna kizero, hakuna kitu. Allah anaona haya. Ina maana kwamba anayenyanyua mikono kwa Allah subhanahu wa ta'ala itarudi na kitu, Allah atakutakabalia. Katika hadithi nyingine inasimulia Sa'id al-Khudri, kaipokea Imamu Ahmad na Abu Ya'la, anasema ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote duniani, awe Arabuni awe Marekani awe Ulaya awe Afrika awe popote, ma min muslimin yad'u Allah ta'ala da'wa laysa fiha ithmun au qati'atu rahim. Sikiliza vizuri hiyo hadithi ya Abu Sa'id. Muislamu yoyote ulimwenguni hakuna ambaye anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua ambaye ndani ya dua hiyo laisa fiha ithmun, hakuna dhambi, wala qati'atu rahim, wala hakuna kukata koo katika dua yake hiyo. Yani dua sharti kwamba ukimwomba Allah isiwe dua ya dhambi. Usitake mali za watu kwa haramu kwa dua yako, wala heshima za watu, wala roho za watu, wala damu za watu, wala kukata koo. Usije ukaomba hivyo vitu. Ya Rabbi asahau, badala ya kuweka kwenye akaunti yake aweke kwenye akaunti yangu. Ya Rabbi, ya Rabbi. Dua aina hizo usiombe, au zenye kuleta maafa, au dua za dhambi, au kukata koo, kukata udugu, kukata rahimu. Anasema ukiomba dua Muislamu yoyote ambayo haina dhambi wala kukata koo, illa atahu Allahu ta'ala biha ihda thalathi khisal, Kumbuka kwamba dua hiyo utapewa moja kati ya mambo matatu. Dua yoyote Muislamu anayoiomba haina dhambi wala kukata udugu, atapewa moja katika mambo matatu. Mambo gani hayo? Imma an yuajjila laha, imma Mwenyezi Mungu atafanya haraka ya kuistajibu na kuitakabali hiyo dua. In kana alkhairu fi ta'jil ujjil. Mwenyezi Mungu anatizama, mja wangu huyu kaomba anataka kadha. Imma an yuajjila lahu biha, Mwenyezi Mungu atamfanyia haraka anachokiomba. Tit for tat, hapo hapo. Ikiwa hukupata hapo hapo, haikuletwa haraka, unaweza ukapata nini nyingine B. Kama A haikuwepo, angalia B. Anasemaje? Wa imma an yaddakhira lahu, imma an yaddakhiraha lahu, au atamwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yake hii kesho akhira. Hapa duniani life yake ni fupi sana. Ndio maana watakaoishi hapa wataulizwa, uliishi miaka mingapi duniani? Anasema saa moja au nusu saa. Sasa Mwenyezi Mungu akwambia, mja wangu, hii dua yako hii nzito sana, mimi nakuwekea ije ikufae kesho, yauma la yanfa'u malun wala banun. Au kama hakukupa option B, Subhanahu wa ta'ala anasema wa imma an yasrifa anhu biha sua mithlaha, au Mwenyezi Mungu kwa dua uliyomuomba akuepushie kwa dua hiyo uovu, uzito, ubaya, kero fulani lililokuwa lina approach kuja kwako, hilo linataka kukusibu we, huoni maskini. Sasa Allah ndo anaona. Allah subhanahu wa ta'ala sema, mja wangu hapa kaomba kitu fulani, lakini maskini haoni, nyuma yake kuna jambo fulani linakuja na baada ya wiki litamsibu. Sasa badala ya hili aliloomba, mi simpi hili, mi namuepusha na hili ili lisije likampata. Kwa dua zake hizi mi nampa haya. Yani Allah subhanahu wa ta'ala kuna mambo yeye ndo anayajua, sisi hatuoni, tunaona hapa karibu tu, tuna macho lakini hatuoni, lakini Allah anaona mengi. Sasa kuna wakati sema, mja wangu, sasa katika mambo ya kuomba kweli unaomba hili, unaomba hili, lakini kwa kuwa umeomba, mimi sikurudishi patupu, mimi nitakupa hili, nitakupa hili, nitakupa hili. Ndio maana mmoja katika salafu saleh alikuwa akisema, ninapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala anipe jambo, akinipa nafurahi mara moja, lakini asiponipa nafurahi mara 10, kwa sababu akinipa yale yalikuwa ni maombi yangu na matakwa yangu, lakini asiponipa hayo ni matakwa yake, na matakwa ya Allah ni bora kuliko ya kwangu. Najua kwa nini hajanipa, lakini usije ukafikiri hata siku moja kwamba eti umeomba sana hupewi.
Ukibahatika wewe Muislamu kukutana na saa hiyo, unamuomba, unasali Mwenyezi Mungu, unamuomba katika saa hiyo, anasema Mungu atakupa unachokitaka. Allahu akbar! Angalia, hii ni ofa maalum katika siku ya Ijumaa, lakini hiyo saa ipo katika kiasi gani cha saa 12 za mchana wa Ijumaa au masaa 24 katika siku ya Ijumaa, ambayo inaanza magharibi ya siku ya Alhamis, ambayo sisi tunaita siku ya Alhamis. Kisha jua likishazama, Ijumaa pale inaingia. Mpaka sasa hivi kumesha kucha, Ijumaa bado, mpaka kuzama tena kwa jua, Ijumaa imekwisha. Sasa tunaingia katika siku ya Jumamosi, ule usiku ambayo ni siku ya Ijumaa tunauita Lailatu Sabt. Iko wapi saa hiyo ambayo Mtume anasema la yuwafiquha alabdu yusalli qaiman yusalli yasalu Allah illa atahu iya a'tahu ma yurid, Ukiafikiwa unasali katika saa hiyo, unamwomba Allah, Allah atakupa. Ulama wetu wamekhtalifiana sana juu ya saa hii ni saa gani, iko wapi? Wapo waliosema kisha kuwa asubuhi tu jua limeanza kuchomoza siku ile ya Ijumaa, ndio saa yenyewe iko pale. Wengine wakasema ni baina tului alfajri ila an tartafia ash-shamsu qadra rumhin, ni pale kisha kuwa jua limechomoza lakini limenyanyuka kidogo. Wengine wakasema ni wakati adhana ya mwanzo itakapotolewa. Wengine wakasema ni adhana ya pili itakapotolewa. Wengine wakasema ni pale imamu anapopanda kwenye mimbar. Wengine wakasema ni baada ya jua kuzama katika siku ile ya Ijumaa. Wengine wakasema ni pale kipindi cha sala ya alasiri, saa ya mwisho baada ya sala ya alasiri. Alhasili, ikhtilafu ni kubwa, lakini ziko kauli 11 ambazo hizi ndio mu'tamad, wapi saa ya ijaba ipo. Lakini katika hizi kauli 11 zipo kauli mbili ambazo ndio zenye nguvu sana kuliko zote, kwamba saa ya ijaba iko pahala gani, na imesimuliwa katika ahadith sahih. Kauli mbili hizi, moja katika hizo ndio sahihi zaidi kuliko nyingine, yani imeishinda nguvu nyingineyo. Ni nyakati gani hizo za sala za wakati wa ijaba? Anasema ni ule wakati ambao imamu amepanda kwenye mimbar mpaka kumalizika kwa sala ya Ijumaa. Hiyo ndo saatul ijaba. Sasa Mtume kasema la yuwafiquha alabdu, akiafikiana nayo mja qaimun yusalli, amesimama. Kusimama kusali haina maana kwamba lazima uwe katika sala. Mtume alituambia ukitoka nyumbani kwako, ukitawadha, una nia ya kwenda msikitini kuswali, wewe uko katika sala. Kwa hiyo ukidondoka kule kwa bahati mbaya ukaanguka, wewe umekufa katika sala, kwa mujibu wa maneno ya Mtume kwamba maadamu umetawadha unaenda msikitini kuswali, wewe unahesabiwa uko katika sala mpaka umalize. Kwa hiyo hata ukiwa umekaa saa hiyo ikakuafikia ukawa unamuomba Mwenyezi Mungu, sio lazima uwe umesimama unasali, wewe uko katika sala, Mungu atakuitikia maombi yako. Huu ni wakati ambao imam khatibu anapanda kwenye mimbar mpaka sala kumalizika. Kauli ya pili ni baada ya sala ya alasiri mpaka jua kuzama, pale ndiyo kuna saatul ijaba. Ndio maana ukichunguza sana wazee wetu zamani walivyokuwa wacha Mungu, siku ya Ijumaa baada salati al-asri walikuwa wengi hawatoki msikitini mpaka magharibi jua linazama, kwa sababu wanajua hapa kuna saa ya kujibiwa maombi. Na kauli hii wanasema ulama una shurahul hadith, ndiyo kauli ambayo vile vile ina nguvu sana. Hizi kauli mbili za mwisho nilizozitaja, kupanda khatib mimbar ambao wengine wameikamata hii ndio sahihi, na baada salati al-asr. Alhasil, zote hizi zimewekwa katika tofauti ya mapokezi ili ujitahidi wewe uitafute saa ya kujibiwa maombi ili uitikiwe. Siku hii ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza sana Waislamu tuiheshimu kwa kutuambia maneno hayo. Kisha yeye mwenyewe alikuwa akionekana anatoa baadhi ya mambo ya ziada kuwaambia Waislamu kwamba kukoga ghuslu ya Ijumaa katika siku hii ya leo ni wajib. Ghuslu aljum'ati wajib ala kulli muhtalim, yani kila baligh akoge josho maalum katika sala ya Ijumaa kwa ajili ya kujisafisha. Ndio maana katika hadithi nyingine inasema man ightasala fi yaumi aljum'ati ghusla aljanaba, mwenye kukoga siku ya Ijumaa josho kama la janaba, kama vile mtu anajisafisha janaba, unakoga mwili mzima, unagusa maji, unatoa uchafu wote katika mwili wako. Anasema thumma raha fi saati alula fakaannama qaddama badana, kisha akaenda zake mapema msikitini saa za mwanzo, ni kama aliyempa Allah sadaka ya ngamia. Saa za mwanzo ni zipi? Ulama pia wamekhtalifiana sana. Alikuwa mradi wake saa za mwanzo, saatul ula, je, ni saa 1 asubuhi? Nani anaweza kuja msikitini siku ya Ijumaa saa 1 asubuhi? Hata mfunguaji wa msikiti hajafika. Saa 2, Saa 3, saa 4, wanasema hizi ni saa zimo katika ule wakati wa Ijumaa ambao zinaanza katika nyakati zile zile za Ijumaa, yani wakati wa zawal. Wengi wao katika ulama wanasema zinapatikana pale. Ni saa zinawezekana hizi saa zote 4 au 5 au 6 zilizotajwa zikawa zinapatikana ndani ya muda wa saa moja tu katika kipindi kile cha kuingia wakati wa Ijumaa, ambao Mtume anasema kuna wakati wewe ukifika katika sala ya Ijumaa unaingia msikitini, malaika hawapo tena, kwa sababu Mtume anasema hivi, tukiingia msikitini kuna malaika wanaandika majina ya wenye kuingia. Unapata ubora na fadhila ya kusajiliwa na malaika katika mabuku yao. Anasema fa idha kharaja al-imamu, anapotoka al-khatibu, kharaja al-khatibu, anapotoka yani anapoingia sasa kuingia katika mimbar, insarafu, na wao huondoka milangoni na kuacha kusajili, yastami'una dhikr, nao wanakwenda kusikiliza khutba. Ni wangapi katika sisi huwa hatuingii katika madaftari ya malaika katika siku za Ijumaa? Kwa sababu wengi wetu huwa tunasubiri, tunasikia dua hiyo alafu ndo tunaenda msikitini. Ile kupeleka badana, ngamia tunakosa, bakara saa ya pili ng'ombe tunakosa, kabshan saa ya tatu hata mbuzi hata kondoo tunakosa, saa ya nne hata kuku tunakosa, baidha basi angalau yai pia tunakosa. Tunakuja bado dakika 5 imamu kumaliza khutba, tunaona kwamba hakuna umuhimu wa hizi nyakati za kukaa mtu katika sala ya Ijumaa. Kuna umuhimu mkubwa hapa kwa sababu unakosa vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kuipa kipaumbele siku ya Ijumaa kwa sababu ni idi yetu Waislamu. Lakini pia ndugu zangu, ikiwa kuna ubora katika siku ya Ijumaa kwa sababu ya saa ya kujibiwa maombi au mambo mengineyo yaliyotajwa na Bwana Mtume, tuone aibu juu ya nafsi zetu kwamba Mtume amepewa salamu maalum, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ewe Muhammad, Mwenyezi Mungu amekusamehe makosa yako yaliyopita na yatakayokuja. Sasa anatafuta nini? Unakaa, unasali, unasoma Qur'an, unafanya mema. Mtume mpaka anaulizwa na Bibi Aisha, Mungu mbona amekusamehe makosa yako? Limadha taqumu hatta tatafattaru qadamak, mbona unanyanyuka unasali mpaka nyayo miguu inavimba? Kamwambia, ya Aisha, afala akuna abdan shakura, hii inaonyesha shukrani zangu kwa Allah. Sisi ndio tuna haki ya kulia, kufanya ibada kwa wingi ili tusamehewe makosa yetu. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi saa wala'allaha sa'ata al-ijaba yassir alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan liman yahtadi. Allahumma ihdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka wala tuwallina waliyan siwaka wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tawbatana ya ilaha al-awwalin wal akhirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin.